Jeremia Komanya ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na maelezo uliyotoa sasa hivi yananiweka katika hali ngumu zaidi. Sina mawazo mapya, lakini mawazo nilikuwa nimeshayatoa nikiwa na matumaini kwamba yangekuwa yamejumuishwa katika sheria kwa maana ya mabadiliko, lakini nitaongea kwa kifupi na kwa ujumla tu, kwa sababu bado nadhani ni mambo ambayo mwenyekiti wetu wa budget na kamati yetu ya budget imelisisitiza sana. Mswada huu na bajeti hii tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba imekwenda kuanza kuangalia namna gani inaweza ikaondoa matatizo na ikafanya ile blueprint ianze kufanyika katika maeneo mbalimbali kwenye kilimo na kwenye viwanda na hasa kwenye kulinda viwanda vyetu. Kwa hiyo kuna hatua nyingi za kikodi zimefanyika, lakini wakati nachangia niliongea wakati ule kwamba kwenye viwanda vya chuma bado kuna tatizo, na nilikuwa nimetegemea labda lingesikika na sikuona mapema, labda ningeweza nikalileta, lakini nitaliongea kwa haraka tu. Mheshimiwa Spika, bado tuna tatizo kwenye, ukiangalia kwenye HS code ambazo zimewekwa sasa hivi, HS code 9406.2090 ambayo kimsingi inaongelea prefabricated designs. Mheshimiwa Spika, sasa hivi imewekewa zero rate. Sasa nilikuwa nimesema wakati ule na nasema tena kwa kifupi kwamba kwa kuweka zero rate kwenye prefabricated designs za materials na buildings, tumeweka katika disadvantage viwanda vya ndani, kwa sababu wao bado wanaagiza material kwa ajili ya kutengeneza hizo designs mbalimbali za prefab, na matokeo yake ni kwamba itakuwa ni cheaper kwa mtu kuagiza kitu ambacho kimeshakuwa molded, kimeshatengenezwa kukileta nchini, wakati kingeweza kikafanyika hapa. Tuna viwanda vya chuma, capacity yake ni kama 40% tu ya uzalishaji, vingeweza vikafanya kazi hapa, vikadesign na vikajenga. Kwa kufanya hiki kitu tunajikosesha sisi kwanza mapato, lakini cha pili tunaua ajira. Kwa hiyo nilifikiria labda kwa mbele basi waliangalia kwa makini sana hili jambo. La pili, Mheshimiwa Spika, kwenye mswada wa sheria iliyopo mbele yetu ya wakala wa meli sura 415. Mheshimiwa Spika, tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri kwa kufanya maamuzi ambayo kwa muda mrefu yamekuwa ni magumu kufanyika na sasa wameyafanya katika mswada huu kwa kuondoa mandate ya TASAC kufanya kazi kwenye maeneo fulani fulani. Sasa wameacha maeneo matatu tu kutoa mizigo yote inayohusiana ambayo ni silaha, makinikia na nyara za serikali. Sasa Mheshimiwa Spika, kuna swala la msingi hapa ambalo ni kwamba kwa sheria za nchi yetu tumekuwa tukiangalia viwanda vya simenti kama vile ni viwanda vya uzalishaji wa madini. Hilo jambo limepelekea sasa hata kwenye utunzi wa sheria na utaratibu wa sheria kwamba baadhi ya vitu ambavyo visingetakiwa viwe katika sekta hii ya simenti, uzalishaji wa simenti, tunaviingiza kama vile ni vipo katika madini. Na nipende kusema tu kwamba kwenye HS code 2523 ambayo mimi nilidhania ingetolewa, haikutolewa baada ya serikali kuwa imeridhia kulimit mandate ya TASAC. Unakuta bado vitu kama clinker ambayo ni raw material kwenye cement bado itaendelewa kuwa inakuwa cleared na TASAC. Na kwa kweli jambo hili linaipa tu urasimu, linaongeza gharama kwenye viwanda vya simenti. Ni vizuri basi hata kama sikuleta mabadiliko liangaliwe kwa makini ili uko mbele nayo hii iondolewe, kwa sababu haina uhusiano wowote na makinikia. Nadhani ni kosa tu la kiutaalamu la muda mrefu, tungeiondoa hiyo ili na yenyewe isiyo sehemu ya makinikia na ifanyike katika utaratibu wa kawaida ili kuipa efficiency viwanda vyetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.